Penzi ni chupa la bia, nipe sana we mlevi, niumbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana hawezi pa kukuibia.
We, huyo ni Mbosso Khan. Okay, so Mbosso Khan tangu aweze kutoa EP yake yenye wimbo zaidi ya saba, naona sasa hivi ana trend kwenye mitandao ya kijamii, yaani ukiingia pale TikTok, ukiingia pale Instagram, kila mahali wimbo ya Power ndio wimbo ambayo ina trend nambari moja, okay? Isipokuwa Kenya. Kenya ndio wimbo ya DiamondPlatnumz ikiwa imemshirikisha Bien ni namba moja, alafu Power ya Mbosso, okay, lakini the rest of East African countries naona ni Mbosso ambaye bado ameweza kutawala pale, okay. So Mbosso ni msanii ambaye aliweza toka WCB hivi majuzi, na hii ni EP ambayo amejitambulisha nayo kama msanii huru kwa mara ya kwanza, okay. Na wasanii wengi wamekuja kule kumpongeza kama tumeona Rayvanny akifanya sana challenge yake ya hii wimbo yake ya Power. Tumeona msanii kama Ashley na wasanii wengine wakiwa na isifu EP yake na kumpa support yao yote kwa ajili ya EP yake ambayo aliweza kutoa. Okay, hata DiamondPlatnumz mwenyewe aliweza kupost na kuweza kuweka hisia kali sana kwenye hiyo hiyo post ambayo alikuwa na ameweza kuitoa. Okay, na Mbosso anazidi kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. You cannot believe it. Only 6 days na hiyo wimbo yake ya Power iko na 1.9 million views pale kwenye mitandao ya YouTube na inashindana sana na hii ya Diamond wakiwa na Bien Katam ambayo pia imezidi kutrend ambayo imetoka 10 days ago. Remember, Mbosso ndiye alifaa kutoa albamu yake wa kwanza, alafu DiamondPlatnumz akakuja akatoa before yeye tarehe ambayo Mbosso alikuwa amepanga kuweza kutoa, na Mbosso ikabidi akaweza kuahirisha hiyo tarehe yake na siku 4 ndiye akakuja akatoa. Now it is 6 days and the song is trending, iko pale top. Ukiangalia Kenya, Katam ndiyo imetangulia, alafu hiyo Mbosso Power, alafu stori za Gen Z na maandamano ndio zinafuata ikiendelea ikiendelea. Now Mbosso is doing well in the songs that he released, especially kuna wimbo ingine inaitwa ni Siko Single, pia inaenda sana, inazidi kutrend sana pamoja na hii Power na ingine zingine kama zile Sengeli ambayo aliweza kutoa. So unadhani aje kuhusu Mbosso Khan na muziki wake alivyoanza na kujitambulisha kama msanii huru? Unaweza kutuachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.